Mambo vipi? Hope kila mtu atakuwa anaendelea vizuri kabisa. Naam, another beautiful day, another happy day. And today bwana, story ambayo imemake headlines nyingi au story ambayo imegonga vichwa vingi vya habari. Miongoni mwa hizo story ni hii hapa story ya adhabu ya kifungo cha jela kwa atakayekutwa amevaa nguo zenye mmea wa aina ya bangi. Bwana. Sasa sijui wale Wanyamwezi sana itakuwaje. Hata hivyo, jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA Adelarus Lyimo, wakati waziri mkuu wa nchi ofisi ya waziri mkuu sera bunge na uratibu Mheshimiwa William Lukuvi alipokuwa akitoa taarifa ya hali ya dawa za kulevya nchini, Kamishna Jenerali Lyimo amesema kuwa watu hawa wanaovaa nguo hizo zenye picha ya majani ya mmea wa bangi zinahamasisha matumizi ya dawa za kulevya aina hiyo ya bangi. Hivyo kwa namna moja ama nyingine, mtu huyo anakuwa amevunja sheria ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kifungu namba 24, na adhabu yake itakuwa ni kifungo. Bwana. Sasa hapa serikali kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawa wamesaidia kwa namna moja ama nyingine, au tusiseme sana na tuiachie hii serikali yetu iendelee kupambana. Aidha, Mheshimiwa Lukuvi amesema kuwa mafanikio hayo ya kukamata dawa hizo yanayotokana na kazi kubwa inayofanywa na vyombo vya usalama katika kudhibiti njia usafirishaji wa dawa hizo kupitia mipaka, viwanja vya ndege na bandari. Jamani, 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 wale wenye mwezi sana, wale ambao mnapenda kudrip na vitu ambavyo vinaonyesha majani nini nini nini, hatujui itakuwaje, lakini hivyo ni angalizo serikali imetoa na taarifa imetoka Ikulu. Msisahau kulike, kucomment, kushare, lakini pia kusubscribe. Na hizi taarifa zote unazipata GX Media huko YouTube, andika GX Media. Lakini pia TikTok GX Media, Instagram GX Media. We love you.